Kwenye kijiwe cha bajaji na bodaboda tumekuja kuwatembelea wana hapa, lakini pia kuwapatia ndoo pamoja na sabuni. Kama unavyojua sasa hivi ni kipindi cha mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona, na vitu hivi vimetolewa na Talib Hilal, kocha wa zamani wa Simba ambaye pia aliwahi kuwa center half wa zamani wa Simba, lakini sasa ni kocha wa timu ya taifa ya Omani ya mchezo wa beach soccer, ambaye timu yake amewezesha kucheza World Cup mara mbili. Sisi kupitia magazeti yetu ya Champion na Sport Extra tulikuwa tukinawisha watu barabarani ikiwa kuongeza nguvu kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Yeye alipoona akasema naye atafanya hivyo kwa ajili ya watoto yatima, lakini leo akasema pia katika baadhi ya zile ndoo tunaweza tukazigawa kwa ajili ya bajaji na bodaboda, kwa sababu kama unavyojua bodaboda na bajaji ni watu muhimu sana. Wao ndio wanafanya mji uendelee kutembea kwa maana ya connections. Sasa wao wanakutana na watu wengi sana, kwa hiyo wanaweza kutoa nafasi kwa wateja wao, lakini kwa wao wenyewe kunao ili waweze kuwa salama, kwa sababu wanafika sehemu nyingi sana na wanakutana na watu wengi sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwakabidhi ndoo hizi kwa ajili ya kunawia pamoja na hii sabuni, lakini tutajaribu kufanya au kuangalia vituo vingine viwili vitatu kutokana na ndoo tulizonazo ili kwenda kuwagawia ili kusaidia mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo jamani, ndoo na sabuni ndio hizi, na msisitizo tu ni hiyo kuhusiana na kunawa, kwa sababu najua sisi tunaheshimu sana kazi yenu, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya watu watembee, watu waende sehemu moja kwenda nyingine. Na corona na yenyewe maambukizi yake ni hivyo hivyo, kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mkiwa salama nyinyi, maana yake hata wale mnaobeba wanakuwa salama, lakini mnaobeba wakiwa salama wanawasaidia nyinyi pia kuwa salama. Kwa hiyo ushauri ni kwamba kama akija mteja hapa, kabla ya kupanda mnamnawisha.
Kwa jina mimi naitwa Datius Charles, ni mwendesha bodaboda hapa, yani driver wa pikipiki. Sisi kwanza tunashukuru sana kwa ujio wenu, lakini pia kwa kutuletea vifaa hivi ambavyo kwa sehemu nyingi najua hawana. Kwa kuwa mmetuchagua sisi, basi na sisi tunafurahi kuona kama ni sehemu muhimu kati yenu. Lakini pia tumshukuru huyu Bwana Talibu pia kwa kusogeza hivi vifaa kwetu sisi. Kiukweli tumefurahi sana. Pamoja na hilo, pamoja na matumizi haya ya vifaa hivi, kinachotupa furaha kubwa zaidi ni jinsi ambavyo hivi vifaa vitatumika. Kwa sababu tunaponawa sisi ina maana tunajitengenezea ile kujikinga na maambukizi kama viongozi wetu wanavyoelekeza. Lakini pamoja na hilo pia nifikishe ujumbe kwa wakuu wa nchi, kwa maana hata kuanzia ngazi ya mkoa, kwamba bwana na sisi bodaboda au tunaoendesha pikipiki kwa kipindi hiki ambavyo ni kigumu, basi kama walivyofanyia watu wa daradara huko, nasikia kidogo mabosi na wenyewe wameregeza mkono. Kwa hiyo hata sisi huku basi mabosi wetu wa pikipiki hawa na kidogo wenyewe waregeze mkono ili kusudi na sisi tuweze kupata chochote, maana hali ni ngumu kweli kweli.
Maana kushusha hesabu manake.
Kushusha hesabu ndio. Washushe kidogo hesabu, au basi hata tupewe kama muda kidogo, ikiwezekana hata bosi akisema mwezi huu basi usilete chochote, basi itakuwa ni neema pia. Kwa hiyo hata viongozi kidogo na hilo walizungumzie, waone hata sisi kwamba hali ni ngumu pia kwetu, sio kwa madereva daradara tu, hata sisi kwetu pia hali huku ni ngumu. Unaweza kukaa hapa kijiweni umepakia wateja wawili kwa siku, ambapo kipindi cha nyuma ulikuwa unaweza kupakia hata wateja 10, 5, lakini sasa hivi kidogo hali imekuwa ngumu bwana. Tunashukuru sana Global TV, mambo bie.
Kama ulivyowasikia, na ni maneno mazuri na ujumbe kwa mabosi, kwa sababu kwa sisi watu wa mpira Barcelona wamekatwa mshahara asilimia 70. Asilimia 70 ya mshahara wa Barcelona ambao wamekatwa itatumika kuwalipa wale wafanyakazi, kwa sababu sasa hivi timu haiingizi fedha. Kwa wale wafanyakazi wengine watakuwa wakilipwa kutumia ule mshahara. Lakini Juventus wamekubali pia kukatwa mshahara kwa sababu kipindi hiki timu haziingizi fedha, kwa hiyo zinahitaji kuwa na fedha kwa ajili ya kuendesha vitu vingine. Kwa hiyo kama unavyosema kweli wateja sasa hivi ni wachache, hata kwenye maofisi kuna maofisi yamefungwa, watu wanafanya kazi nyumbani. Kwa hiyo nafikiri mabosi watawasikiliza. Na mimi nikiwakilisha Global TV Online nasema mabosi, kilio mmekisikia, sisi tumefika kwa vijana wenu kutoa msaada namna hii, basi na nyinyi mnaweza mkatoa msaada namna hiyo kwa kuwasikiliza ombi lao lile. Halafu hali ikirejea katika ile ukawaida wake, basi mambo yanaweza kaendelea. Tuishie hapa. Sale Ali Jembe.
Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.